Blaza Roja utaniua.
Mwanao ndo ataniua sasa. Fresh. Twende. Yes, tuko BASATA ambapo Ibra ameweza kufika ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Ibra, tuambie kuhusiana na ilikuwaje humo ndani?
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Okay. Labda kingine kitu gani ambacho pia umezungumzia japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Yeah. Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na hali ikoje kwa sasa Ibra?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiliwa kuachia kazi yote sanaa, lakini unaona Ibra ni siku ya pili leo, Ibra.
Asanteni sana.
Yes, Ibra ameweza kufika hapa kwenye Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA. Sio mbaya. Mwanasheria, je, kidogo uzungumze. Kidogo ujisie, kidogo tu.
Dakika moja, dakika moja. Bodyguard basi, bodyguard basi. Mwanasheria
Kamanda, ongea kidogo kamanda.
Ndio hivi wanaondoka.
Oya, kidogo dakika mbili wewe ungezungumza kwa sababu wewe ndo mwanasheria.
Kidogo tu.
Unasikia bro?
Sheria tuzungumze.
Mwanasheria hataki kuongea, msanii hataki kuongea.
Kidogo tu. Kubwa. Mwanasheria, tupe neno la kisheria bwana.
Kidogo dakika moja tu bro, dakika moja. Dakika moja tu kaka, dakika moja ongea, shuka chini tu.
Neno tu la kisheria, neno tu la kisheria.
Bana jamaa nitakutoa.
Jamani, issue iko hivi, Baraza la Sanaa linaendelea na taratibu, lakini Ibra ataendelea na kazi zake.
Ukisema Ibra ataendelea na kazi zake, kati tuliona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
na atafanya kazi na anafanya kazi kwa chini ya nani sasa?
Tuliachie Baraza la Sanaa Tanzania. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Sasa unamweka kama nani?
Yes, Ibra akiweza kutoka hapa kwenye Baraza la Sanaa la